Kitu na kwanza naweza sema ya kwamba vijana wametumika ya kutosha. Sasa hii kwa watu wanaita hiyo maandamano na waendi. Wanataka vijana kutoka hapa ghetto, Mathare, Huruma, Korogocho ndio waende wasumbue. Kwa sababu wanapiga interest yao ya 2027. Wanataka ile momentum ya Gen Z kuwe ndio wakuje wakuwe president. Unaona? So wanakuja. Fuel ilikuwa bei ya juu hata wakati wa Uhuru. Sikuona wakiita maandamano. Fuel ama hii mambo ya nini challenges zinakuanga ilikuwa. Saa hii vijana ningewa advise, story ya maandamano haiwezi saidia saa hii. Saa hii kitu wangefanya ni kuchukua nini? Kama uko na hasira sana na Ruto afanyi poa, then kazi yako ni kuchukua nini? Kura. Kama upendi Gachagua kabisa na timu ya hiyo Gachagua, kazi yako kubwa si kushinda kwa street, wewe chukua nini? Kura. Then uamue. Na wacha nikuambie, watu wengi Kenya wamefocus na presidency peke yake, wengine wamefocus na kutoa Sakaja peke yake. Unasahau ya kwamba kiongozi wako ukikuwa mbaya kutoka kwa MCA, nani ataambia Gachagua, ataambia Sakaja ya kwamba hapa wamama wanahangaikia maji kama sio MCA? Nani ataambia president ya kwamba barabara fulani ni mbaya kama sio MP? So kitu ya kwanza kabla ushughulike na William Ruto, kwanza angalia MC wako na MP wako kama anafanya kazi mzuri. Watu hata ukifocus aje leo Ruto atoke presidency, alafu uchague MP ng'ombe, uchukue MCA ng'ombe, bado utakuwa tuna shida. So kitu ya kwanza lazima tuanze na chini, tukifanya nini? Tukipanda juu. Ina hiyo naambia vijana, wacheni story ya kushughulika mambo ya presidency peke yake na mambo ya maandamano peke yake. Shughulikeni na kuchukua kura hiyo, mko kadi, mkue kadi.